Ni mimi hapa, hakuna kulala, mmoja peke yake Mombasa nzima, na niko bustani ya Mama Ngina. Hii ni sehemu ya kuburudika. Juzi tuliona visa vilifanyika ya jeshi na polisi na askari gongo, hao watu watatu, jeshi, KDF, askari gongo na polisi. Jeshi walikuwa wanavuka feri, KDF walikuwa wanavuka feri wakienda zao, lakini makosa hatujui nani mwenye makosa ni nani, tumlaumu nani? Si tumlaumu polisi ambaye alikuwa anamzuia jeshi ama tulaumu askari gongo ambaye alikuwa anamzuia jeshi? KDF sio mtu wa kuzuia popote, hata uende wapi. KDF ukisikia mtu ni jeshi amevaa full compact na anaenda mali, au si watu wa kuzuiwa. Lakini nashangaa hao askari gongo hapa wa feri wanazuia jeshi ambao wanatakana wapite. Kama hapa feri hapa kuna au, zile gari yao ya askari gongo, zile gari yao, ile gari yao ya askari gongo inavukanga feri, huwa hazuii. NYS wanavuka feri, huwa hazuii. Sasa hii ya askari, hii ya jeshi ya KDF ndo wanataka wazuie. Si uliona kichapo ambao walipata? Uliona hiyo kichapo ilikuwa vipi? Sisi bwana, wacha nikwambie, hawa jeshi hawa wako wanaitwa above the law. Wao popote wanaruhusiwa kufanya nini? Kupita popote. Na hao ndo wanalinda rais mwenyewe, na hao ndo wanalinda mpaka Kenya, na wanalinda Kenya. Sisi polisi kazi yao ni kulinda sisi raia, lakini jeshi ni kulinda ni kung'ang'ana na Al-Shabaab na kulinda nchi yetu. Kwa hivyo hao hata hao wenyewe wana hata namba, ukiona jeshi hawana namba, ati namba utamtambua nayo. Kwa hivyo huyo akikupiga utampeleka popote, akikutandika hatakupeleka popote. Ati sasa mnatafuta haki. Jeshi bwana, ule jeshi anaweza kupiga hata mamako ukiona, anapiga kabisa na ukiona. Hata na rep mamako mbele yako utamfanya nini? Kwani sasa rais iko? Kwa hivyo hiyo kisa ilifanyika pale, mimi sikufurahia sana. Alafu nasema tunataka haki, ati haki, ati Kenya nini military police watafute haki pale. Mimi hapo kama kuna kulala, mimi sioni hapo haki ati itapatikana hapo. Nimekataa kabisa. Nimekataa. Alafu hizi vitu vya kupigana askari na jeshi, nyinyi anatakana mulinde security ya Kenya, mulinde sisi wananchi, mtulinde. Nyinyi mnapigana wenyewe kwa wenyewe. Si muende kule Baragoi penye watu wanakufa kule nini huko sehemu ng'ombe zinaibwa kule, muende mpigane kule. Muende mpige wale nini pale. Mimi mkuja mnapigana hapa kwa nini hapa. Alafu ile kisa ilifanyika Turkana. Polisi anashika jeshi. Polisi mwenyewe, polisi anashika jeshi tena anampiga pingo. Niliona hiyo clip ikunifurahisha hata kidogo. Ficheni masiri zenu bwana. Sisi kama raia tuko na vitu kama vile tunaona nyinyi mnaweka Kenya kwa hatarini. Kuna vitu vingine hata msitoe kwa mtandao tuone. Hizo vitu videos mlitoa ile ya Turkana sio vizuri mnatoa. Mnatakana keep serious. Kama mnapimana nguvu jeshi na polisi, mnapimana nguvu. Na jeshi silaha yake ni mbaya. Silaha yake ni mbaya hata kuliko polisi. Mbona mnaleta vurugu? Kwa hivyo naomba Rais Ruto, hebu ingilia kati ya jeshi na polisi. Ingilia kati ya wewe ndio commander, wewe ndio amri jeshi kuu. Hebu ingilia hii maneno. Hii maneno imetrend sana na sio vizuri. Hii ni aibu. Tunaletwa kama Wakenya. Sisi Wakenya kama wanapigana, sasa sisi raia tutapigana kiasi gani? Alafu nasema ati jeshi versus polisi na plus askari gongo. Askari gongo alipigwa. Na hivi askari gongo hapa za feri hapa ni vierere kimbele mbele, wako kimbele mbele. Ana binduki, ati anakuja kwa KDF. Piga hiyo mdomo wake, hiyo meno ianguke huko chini. Gonga kabisa hiyo meno yake. Mimi siwezi kusupport askari gongo, hata fadhali polisi kidogo. Ni mtu amefanya training. Lakini askari gongo mtu ambaye ameokotwa njoo ufanye kazi, alafu unakuja mbele ya KDF. Wewe sasa unataka atu upatiwe nini? Atu upatiwe. Hata mungegonga kichwa yake na hiyo rungu hiyo rungu hiyo. Wanakuanga vierere hapa hapa, wanatupeleka mbio tukivuka feri hapa hawa maskari gongo hapa. Alafu anakuja kwa KDF. Wewe unajua KDF wewe?
Wewe usione watu walimwagiwa mavi kule Likoni, walimwagiwa mavi hapa Likoni, hamukuona hiyo? Chungana na jeshi. Ukiona jeshi wakipita ama NYS wakipita pale, wachia barabara, kwa sababu unaweza vunjwa makagari. Utavunjwa makagari. Wale wabembelezi punda kwa mteremko, wale wabembelezi punda ikiwa kwa mteremko, utavunjwa na utalipwa. Na jeshi akikupiga, utalipwa na nani? Na wale ndio they are above the law, na wale ni karibu na rais. Utavunjwa na hakuna penye utalipwa. Hiyo kisa feri hiyo, mimi sioni jeshi ako na makosa. Mwachie jeshi barabara pite. Ati mnasema ati wapange line, ati mnasema wapange line, ati wasipite na ile barabara. Utagongwa. Ule atakugonga na ulipwi. Asante.